Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ushirikiano wako ukoje kwa wasanii wengine ambao watatamani kushiriki? Na je, labda watu watamuona Rayvanny tena akitumbuiza kwenye sikukuu ya mwaka mpya?
Kwa urahisi ni kwamba Rayvanny nafikiri alitokea tu ghafla na alipewa kuzungumza, baada ya kumwombea akapewa kuzungumza na akaimba kidogo. Hakuja kwa ajili ya kuimba, alikuja kuhudhuria mkesha. Kwa hiyo nawakaribisha wasanii wote, wacheza mpira wote, watu wote wanakaribishwa kwenye mkesha. Nimeona hata kwenye mtandao mchezaji mpira kijana mmoja huyu wa Zanzibar, nani huyu mfunga magoli, Faisal anaye akisema kwenye mkesha atakuweko. Kwa hiyo na wewe usikose. Kama ulikosa usiosahaulika. Sasa huu unaitwa KAMATA MWIZI. Kila mwizi kwenye maisha yako lazima akamatwe. Mwizi wa maisha yako. Maisha ya watu wengi yameibiwa. Mkesha avuka na chako, manake lazima kila kitu chako kirudi mikononi mwako. Wacheza mpira wote, watu wote wanakaribishwa kwenye mkesha. Nimeona hata kwenye mtandao mchezaji mpira kijana mmoja huyu wa Zanzibar, nani huyu mfunga magoli, Faisal anaye akisema kwenye mkesha atakuweko. Kwa hiyo na wewe usikose. Kama ulikosa usiosahaulika. Sasa huu unaitwa KAMATA MWIZI. Kila mwizi kwenye maisha yako lazima akamatwe. Mwizi wa maisha yako. Maisha ya watu wengi yameibiwa. Mkesha avuka na chako, manake lazima kila kitu chako kirudi mikononi mwako.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.